Septemba 21 mwaka 2025. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunaufikisha ukingoni na tuzidi kuwa Mwenyezi Mungu atujalie uzima wa afya na nguvu za kuendelea kulitumikia taifa letu la Tanzania. Mungu jalie amani endelee kutawala katika Tanzania na viunga vyake. Ni siku nyingine tena ya kutana hapa kwenye kipindi cha Michezo Tupu Sports AM kuanzia saa 2 hii na nusu asubuhi takuwa nawe mpaka saa 5 asubuhi. Mambo ni mengi kwelikweli ya mesheheni tuliyokutayarishia hapa. Ukiondoa michuano ya klabu barani Afrika ambayo imeanza weekend hii, ligi mbalimbali hapa Afrika ikiwemo nyumbani ligi ya NBC Tanzania bara, lakini jirani zetu pale Kenya na nchi nyinginezo. Jambo kubwa kabisa katika medani ya michezo wiki hii ni katika mashindano ya dunia ya riadha yanayofanyika kule Tokyo, Japan. Tanzania imeng'ara, imeng'ara kihistoria. Tanzania imekuwa gumzo sana katika medani ya riadha na michezo kwa ujumla. Vyombo vyote vikubwa vya habari duniani vinaizungumza na kuitaja Tanzania kwa wasifu wa hali ya juu, na hiyo ni baada ya mwanariadha wake Alphonce Felix Simbu, kijana wa umri wa miaka 33, mapema Jumatatu wiki hii Septemba 15 kushinda medali ya dhahabu katika mbio ndefu marathon kwenye mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2025 ambayo yalifanyika katika uwanja wa taifa wa Japan pale Tokyo. Sio bwana, eh? Aliweka rekodi ya kutumia muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 48 akimshinda mpinzani wake wa karibu Amanuel Petros wa Ujerumani kwa tofauti ya sekunde 0.03, hivyo kuwa Mtanzania wa kwanza kushinda medali ya dhahabu kwenye mashindano hayo. Ilias Aouani wa Italy aliambulia medali ya shaba baada ya kumaliza nafasi ya tatu akitumia muda wa saa 2 dakika 9 sekunde 53 katika mbio iliyohusisha wakimbiaji wengine nyota duniani wakiwemo Haimro Alame wa Israel aliyemaliza nafasi ya 4 akitumia saa 2 dakika 10 sekunde 3 na Abel Chelangat wa Uganda nafasi ya 5 akitumia saa 2 dakika 10 sekunde 11. Huyo akiwa ni Mwafrika mwingine pekee kuingia kwenye tano bora, lakini hakuna Mwafrika zaidi ya Simbu wetu aliyeshinda medali. Emile Cairess wa Uingereza na yeye pia alimaliza katika nafasi ya 6 kwenye mbio hizo. Inajieleza hapa namna ambavyo Tanzania imeng'ara na ni mwendelezo wa rekodi nzuri ya Simbu katika ushiriki wake kwenye mashindano ya riadha. Simbu alishiriki mashindano ya dunia kwa mara ya kwanza mwaka 2015 yaliyofanyika Beijing pale China, lakini pia alishiriki michuano ya Olimpiki mwaka 2016 akamaliza nafasi ya 5 akitumia saa 2 dakika 11 sekunde 15. Alikuwa ni mpeperusha bendera pekee wa Tanzania kwenye mbio hizo za Olympic 2019. Simbu pia alishika nafasi ya 14 ama alimaliza nafasi ya 14 kwenye Mumbai Marathon Januari 15 mwaka 2017. Mwaka huo huo akashinda medali ya shaba katika michuano ya mwaka 2017 ya riadha ya dunia akitumia muda wa saa 2 dakika 9 sekunde 51. 2019 Simbu akashiriki tena michuano ya mashindano ya riadha ya dunia mwaka 2019 alifanyika Doha, Qatar, akamaliza nafasi ya 19. Juni 2021 Simbu alifuzu kuiwakilisha Tanzania katika michezo ya Olimpiki ya mwaka 2020 ambako alimaliza nafasi ya 7 akitumia saa 2 dakika 11 sekunde 35. Simbu alishinda medali ya fedha katika michuano ya Jumuiya ya Madola mwaka 2022 na Desemba 2024 alimaliza nafasi ya 4 katika Valencia Marathon akiweka rekodi binafsi ya kutumia saa 2 dakika 4 na sekunde 38. Yani rekodi yake binafsi, hajawahi kukimbia katika muda mdogo kwenye marathon zaidi ya huo alokimbia kwenye Valencia Marathon. Simbu alimaliza nafasi ya pili katika mbio za Boston Marathon mwaka 2025 Akitumia muda wa dakika 2 sekunde 5.4. Alikimbia muda, kumradhi, muda wa saa 2 dakika 5 sekunde 4 mwaka 2025. Ndo huu sasa kwake amekuwa mshindi wa medali ya dhahabu ya mashindano ya dunia ya riadha. Kuna vitu viwili vitatu hapa ambavyo vimenilazimu kumwalika gwiji wa riadha wa dunia. Maana kuna gwiji, kwanza ni gwiji wa Tanzania na ni gwiji wa dunia. Sasa huyu ni gwiji wa kimataifa wa riadha Juma Ikangaa Alhaji. Sasa yeye ni mwanariadha nyota kabisa wa Tanzania enzi zake, lakini kumbukumbu nzuri ni ushindi wake katika mbio ya New York City Marathon mwaka 1989, akiweka rekodi ya kutumia muda wa saa 2 dakika 8 sekunde 1. Sawa bwana. Lakini pia alifanya maajabu kwenye Boston Marathon akimaliza nafasi ya pili na nafasi ya pili kwa miaka mitatu mfululizo na miaka mitatu mfululizo. Ya, tuko naye hapa, yeye atatueleza mengi zaidi. Alhaji Ikangaa, karibu sana bwana.
Asante sana.
Nilikuwa nafanya ufunguzi wa kipindi kwa kueleza kwanza rekodi za Simbu zinavutia na mbio alizoshiriki na wewe pia umeshiriki katika wakati wako.
Naam. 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 Naam.
Awali ya yote nataka utuambie namna ambavyo wewe kama gwiji wa riadha ambaye muda wote umekuwa mpigania maendeleo ya mchezo, mpambania maendeleo ya mchezo katika nyanja zote, kama mwalimu, kama kiongozi, kama baba, kama mlezi, lakini kama mkereketwa wa michezo, umeyapokeaje mafanikio ya Simbu Tanzania kwa mara ya kwanza inatoa bingwa wa dunia wa riadha katika marathon?
Naam. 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 Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo, kwa kuweza kutukutanisha hapa katika kipindi cha Azam Sports kuzungumzia ushindi wa Simbu kwenye mashindano ya riadha ya dunia yanayofanyika na yanayoendelea mjini Tokyo.
Alhamdulillah.
Napenda niweke usahihi zaidi.
Ndio.
Niseme ushindi wa Simbu utakuwa ni wa pili, lakini ni wa kwanza kuleta medali ya dhahabu nchini Tanzania.
Ndio.
Mshindi wa kwanza kwenye mashindano ya aina hii 2005 Helsinki, Finland, ililetwa na mchezaji mmoja wa kwetu, alikuwa anafanya kazi jeshi la magereza na bado yuko jeshi la magereza na yuko Mangula, anaitwa Christopher Isegwe. Alikuwa wa pili kwenye mashindano ya riadha ya dunia.
Christopher Isegwe.
Alikimbia saa 2 na dakika 10 na sekunde fulani fulani.
Silver medal.
Lakini kwa sasa hivi napenda niseme hongera Simbu, hongera Tanzania, hongera wapenda michezo wote Tanzania kwa kijana huyu kushiriki mara ya pili na akaleta medali ya dhahabu. Jana nilikuwa naangalia msimamo wa medali katika mashindano haya yanayoendelea. Tanzania ni nchi ya 12 kwa medali hii moja tu ya dhahabu.
Moja.
Kwa hiyo huo ni ushindi mkubwa, na inabidi sisi wachezaji na nyinyi hapa ambao tunazungumza ninyi, ni ushindi wa kufurahia sana. Kwa hiyo anasema hongera kwake, ni wachezaji wameufurahia sana. Inawezekana huko aliko asijui, lakini kesho na kesho kutwa atakapofika atajua jinsi Watanzania walivyofurahia huo ushindi. Alafu ingine napenda niseme kwamba mimi sijaenda kuhiji, kwa hiyo si Alhaji. Kwa hiyo sijaenda kuhiji.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo ushindi wa Simbu kwa kweli ni utabakia katika historia, katika maisha yake, kwamba medali ya kwanza kwenye mashindano ya riadha ya dunia yaliletwa na yeye Simbu, na itakuwa hivi hivi. Mashindano haya ya riadha ya dunia, ili watu wanielewe, yanafanana na World Cup ya mpira wa miguu tu.
Ndio.
Kwa hiyo mashindano haya ni ya kukimbia, miruko na mitupu, na si vinginevyo. Hakuna. Ni mashindano ambaye ni magumu sana sana, kwa sababu dunia nzima ilikuwepo pale. Nchi 260 na ngapi zilishiriki yale mashindano, lakini Tanzania imeibuka kidedea, imekuwa ya kwanza. Ni ushindi wa kufurahia sana. Ndio.
Sawa sawa.
Helsinki, Christopher Isegwe alishinda medali ya fedha ambayo ilikuwa ni medali ya kwanza ya Tanzania na ilikuwa pia ni long distance, ndio?
Yes, ya fedha. Yes. Ndio huyu mchezo huo wa marathon.
Marathon ndio.
Ndio.
Aha.
Ndio maana
Yeye unakumbuka alitumia muda gani?
nakumbuka alitumia saa 2 na dakika 10 na zile sekunde ndio sizikumbuki.
Lakini kwa alitumia saa 2 dakika 10 na sekunde 21 ambayo in comparison
Na sekunde 21. Ni comparison na huu wa Simbu ni muda wa kasi sana, saa 2 dakika 9 na sekunde 48 ya Simbu.
ya Simbu
Na ni medali ya kwanza ya dhahabu.
Ndio.
Yule ya Isegwe ilikuwa ni ya fedha.
Fedha.
Lakini hii ni ya kwanza na ni medali ya kwanza kupata dhahabu.
Ndio.
Naam.
Wewe umewahi kukimbia marathon kwa kutumia saa 2 na dakika 8?
Mimi nimekimbia saa 2 na Yes, saa 2 na dakika 8 na sekunde 10 na sekunde 1 ambaye ni New York City Marathon mwaka 1989.
Your best record. Na sekunde 1
Naam.
Na Simbu pia ukiondoa hiyo ya Jumatatu, amewahi pia kutumia saa 2 dakika 9 sekunde 51 kwenye Mumbai Marathon.
Naam.
Na kuna mbio nyingine aliweka rekodi Boston Marathon ya 2025 alitumia saa 2 dakika 5 sekunde 4.
Naam.
Kwa sasa hivi nani ambaye anashikilia rekodi ya taifa?
Sasa hivi anayeshikilia rekodi ya taifa ni Gabriel Geay ambaye leo ukitoka hapa tukaangalie anacheza Berlin Marathon.
Berlin Marathon.
Yes, kwa hiyo inawezekana naye akafanya vizuri, basi tumwombee afanye vizuri kwenye mchezo huu.
Geay best record yake ni muda gani?
Nafikiri ni saa 2 na dakika 3 na sekunde chache chache hapo.
Lakini nikiangalia hapa tena naona Simbu ana rekodi nyingine ya saa 2 dakika 4 sekunde 38 kwenye Valencia Marathon.
Saa 2 na dakika 4 Yes.
Rekodi ya dunia kwenye marathon ni muda gani? Kama unakumbuka.
Rekodi ya dunia ni ile ya Eliud Kipchoge ambaye haitambuliki, ni saa 2 sijui na dakika 1 na sekunde. Mimi hiyo sitaki kuizungumzia kwa sababu haina faida kwetu, na ile ilikuwa ya kibiashara zaidi. Mimi nazungumzia
International records.
Rekodi ambazo zinatambulika na shirika la riadha duniani, World Athletics.
Tusaidie hapo kwenye rekodi ambazo zinatambuliwa na shirikisho la riadha la dunia. Rekodi ya dunia ya marathon ni muda gani?
Ni rekodi ya dunia mpaka saa hizi ni saa 2 na dakika 1 na visekunde fulani ambayo sijui, nafikiri ni Mkenya ndiye aliona, kama sio Mkenya, Muethiopia.
Mkenya pia. Wewe ni mdau wa riadha kwa kiasi kikubwa.
Naam. Naam.
Wakati Tanzania inashinda medali hii ya dhahabu Jumatatu, tulizungukwa na wakimbiaji kutoka Ulaya.
Naam.
Kuna Mjerumani pale, kuna Mtaliano na kuna Mwingereza.
Naam.
Mwafrika wa kwanza kamaliza nafasi ya 5 katika mbio hii ambaye ni Mganda Abel Chelangat.
Yes.
Sawa bwana. Yeye alimaliza nafasi ya 5.
Naam.
Waafrika hizi ndio mbio zao kwa kawaida. Wanariadha wa Ethiopia, wanariadha wa Kenya, Uganda, sisi wa Tanzania tumekuwa tunawafuatia hao. Nini kilibadilika ama nini kilibadilika katika marathoni hii ya dunia mara hii Waafrika wametupwa nje ya tatu bora?
Kwanza nataka nikwambie hivi, Waafrika kati ya tatu bora mbona tumo?
Ndio.
Wa kwanza
Yaani nasema Afrika sisi tumechukua hiyo medali.
Yes.
Lakini dominance huwa ni nchi za Afrika huwa zinaongozana wa Kenya, Uganda, wa Ethiopia, ndio tulivyozoea. Mtanzania ni Mwafrika. Sasa kwa nini yani nasema hatujatawala tena marathon hii?
Ya, nilishawahi kusema kwamba mara nyingi usipokuwa na utaratibu mzuri wa kujitayarisha kwenye mashindano hutaweza kushinda. Na leo nataka Watanzania wanielewe. Wakenya hawana uasili kwa upande wa marathon. Uasili wa marathon ni sisi Tanzania na Ethiopia. Na hao ndio washindani ambao tustahili kuwa nao.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu Tulipotea kidogo hapa kwenye matayarisho, ndio maana ikawa hivi.
Mm.
Nataka nikurudishe nyuma mwaka 1968
Mm. Mm.
John Steven alikimbia marathon kutoka mwanzo hadi mwisho, na alikuwa wa mwisho, lakini alimaliza.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Baadaye ikaja baada ya hapo ikaja Tanzania. Kama utakumbuka vizuri mashindano ya Jumuiya ya Madola kule Commonwealth, Canada,
Mm. Ndio.
ambaye Gidamis Shahanga alipata medali ya dhahabu.
Mm.
Wakenya walikuwepo na walishindwa. Kwa hiyo sisi ndio tuna uasili wa kukimbia hii marathon kwa kukumbukia hiyo historia.
Mm. Mm. Okay.
Wakenya wao ukiniambia mbio za kati mita 800, 1500, 3000, 10,000, basi ni wao.
Mm.
Lakini sisi na Ethiopia ndio tulikuwa washindani.
Mm. Mm.
Unakumbuka kuna wakimbiaji wa Ethiopia walikuwa wanaitwa Mamo Wolde, Abebe Bikila, Tokyo Olympic mwaka 64 na Mexico City mwaka 1968 ambaye John Steven pia alikimbia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni kwa sababu tu tulipotea hapo katikati na sasa tunarudi.
Mm.
Hata Waganda wao ni kwenye hizi mbio za uwanjani na hasa zile technical events.
Mm. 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 Mm.
Unamkumbuka mtu alikuwa anaitwa John Akii-Bua, mashindano ya Munich,
Mm. Norman Chihota, Jumanne Chobanga, Ali Hamis Gulam, Makame Ali, David Lukuba, Mwalimu Ali, Peter Mwita, Thomas Lubuva, Clever Komanya.
Chobanga, yes, Clever Kamanya, simama hapo kidogo.
Mm.
Clever Kamanya ni bronze medalist Commonwealth Games 1974 kule Christchurch, New Zealand.
Mm. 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 Mm.
Walikuwa na Bai na Nyambui alikuwepo.
Mm. Mm.
Mimi wakati huo niko shule form 5 na 6 mwaka 74 na 75,
Mm. Mm. Na wote hao wameshiriki Olympic.
na wote hao wameshiriki Olympics.
Na mwanariadha wetu wa kwanza kukimbia kwenye Olimpiki mwaka 68 Norman Chihota,
Alikuwa ni mwaka 68 kama alikimbia Norman Chihota pamoja na John
Mexico City, na Jumanne Chobanga.
Jumanne Chobanga alikuwa wa jeshi la polisi na mzee John Steven kipindi hicho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo Wakenya huwaoni kwenye marathon, unaona kwenye hizo short sprints kama ulivyotaja au wachezaji wa kwetu.
Mm. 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 Mm-hmm. Sasa kwa miaka takriban 9 ya kipindi cha Sports AM, moja ya mambo tumeyapigania ni riadha, michezo kwa ujumla, lakini na riadha pia.
Yes. Naam. Naam.
Nimekuwa nikialika magwiji hapa tukizungumza, tunatafuta suluhisho. Tumeona mmetia juhudi, Mzee Nyambui, wewe Bai, wote mmetia juhudi. Baada ya kuzungumza kwa hasira na kuchukia, leo tunaongea kwa furaha hapa.
Naam. Yes.
Nini kimefanyika katika kipindi hiki hata sasa tumeanza kutanua mbawa zetu?
Ni ile mindset kuambia wachezaji kwamba wale sio bora kuliko nyinyi. Alichofanya yule mchezaji wa jana wa Kenya Ethiopia, sio kwamba na kesho atafanya. Basi wewe kama hakufanya, kama alifanya jana, wewe jaribu kufanya vizuri zaidi kesho. Kwa hiyo ni uhamasishaji na matayarisho yaliyo sahihi, na ndio maana huyo kijana wetu amerudi na hiyo medali ya kujivunia, medali ya dhahabu.
Mm.
Hongera Simba, hongera Tanzania, hongera wizara inayohusika, hongera chama cha riadha, hongera Azam Sports AM ambao wamenikaribisha hapa kuongelea mchezo ambao nimecheza kwa muda wa miaka 15 na ushindi wa hali wa juu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mzee, kuna kitu fulani, kuna wakati na niko mwandishi wa gazeti la Dimba, ukiwa katibu pale, tulifanya mahojiano baada, nafikiri ilikuwa ni baada ya ile mbio ya 2022. Moja kati ya madai ulitoa, ulisema kwamba wenzetu wanapeleka wanariadha wengi, kwa hiyo tulikuwa tunakimbia, mwanariadha wetu mmoja wanamwekea kigingi sijui hivi, anajikwaa, yani wanamziba, tekniki ambazo kwa watumia wa Kenya kwenye kutuzidi wa Tanzania. Hebu kitaalamu ieleze hiyo, na je sasa hivi hali ikoje?
Kwanza napenda niseme hivi, mchezaji kama umejitayarisha hasa
Mm. Umejiandaa vizuri?
umejitayarisha katika kwenye mazoezi, ubora na wingi wake, na liwalo liwe, wala usiogope.
Mm. Mm. Ndio.
Ni mikiki mikiki ya kwenye kwenye ushindani.
Unaweza ukaanguka alafu watu wakakuacha mbali.
Niliwahi kuanguka Beijing International Marathon. Nikaangushwa chini, wakaniacha kama kilomita 1, na lakini nilipoamka kwa sababu nimejitayarisha na niko vizuri, nilikimbia nikawakamata na nikawapita na nikashinda.
Ukashinda.
Yes. Kwa hiyo ile ni mikiki. Hata kwenye mpira wa miguu, si unaona wanakanyagana kanyagana, mara hivi, mara huyu ameanguka, mara penalty.
Baada ya mafanikio haya sasa ambayo ameamsha hamasa, Mheshimiwa Rais siku ile ile tu mchana akiwa anaendelea na kampeni za uchaguzi mkuu alituma salamu za pongezi kwa Simbu na akamkumbusha kwamba mara ya mwisho aliposhinda kutimiza malengo yake alimwambia usikate tamaa, tia bidii, kuna siku utashinda. Alimkumbusha katika statement yake. Imeleta hamasa. Pongezi kutoka kwa wadau mbalimbali zimetolewa. Ni riadha sasa. Riadha ndo ambayo inaongoza katika medani ya michezo hapa nchini Tanzania. Nini wito wako ama ushauri ili hapo tulipofika tushikie hapo hapo, tusiteremke tena?
Ni kwamba Chama cha Riadha kikishirikiana na Baraza la Michezo la Taifa na wizara husika, basi ni bora wakae pamoja na kuweka mikakati ya uhakika katika kuendeleza wachezaji hao katika coaching, na ndipo tutakapoona maendeleo ya michezo ndani ya taifa hili. Vipaji tunavyo vingi kwa kutumia program mbalimbali na tunavyo, baada ya kuwatambua basi tuwaendeleze. Kwa mfano, mwezi mmoja au miwili iliyopita kulikuwa na mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA Iringa. Ilistahili vyama vyote vya michezo ndani ya taifa hili vikafanye talent ya identification pale na baadaye kuviendeleza katika hizo sehemu mbalimbali ambako waliko.
Sawa sawa.
Na yes.
Mimi nakushukuru sana. Na kwa muda huu nipitie message ambazo zimetumwa kwa ajili yako ndugu yangu Nicodemus Mzwalandili anauliza, anasema mwambie Mzee Ikangaa tukumbushe ni wakati gani alipewa zawadi ya gari ya Benz baada ya kushinda mbio zipi?
Mercedes Benz ilitokana na ushindi wangu wa New York City Marathon mwaka 1989 na ilikuwa tarehe 3 Novemba. Kwa hiyo nilizawadiwa Mercedes Benz kwa sababu sponsor wa mashindano yale alikuwa ni Mercedes Benz.
Hiyo gari iko wapi sasa hivi?
Iko nyumbani.
Hiyo gari nyumbani wapi?
Sinza.
Nitakuja kupiga nayo picha. Nitakuja kupiga nayo picha kama sio leo, kama sio leo nitakuja kupiga nayo picha hiyo gari yako.
Lakini nilikwambia kwamba nimeikodisha mahali fulani kwa ajili ya VIPs mbalimbali.
Ndio.
Inshallah mara siku ya siku na haipo.
Kwa sasa hivi haipo. Ikirudi nitakuja kupiga nayo picha.
Asante sana.
Ni ya mwaka gani Mercedes Benz?
Ile Mercedes Benz, kumbuka nilishinda 1989 na ile gari walionipa pale New York, nikasema hii gari kutokana na barabara za kwetu, road specification, haiwezi kutembea kwa sababu ilikuwa chini sana. Kumbuka miaka hiyo 89 barabara zetu zilikuweje? Sio hizi za leo. Barabara za zilikuwa mbovu mno.
Ilikuwa mbovu mno.
Kwa hiyo wakasema isikupe shida. Kiwanda cha Mercedes Benz kiko Stuttgart, Ujerumani. Tutaitengeneza pale kutoka na
Na standard za barabara zenu.
za barabara yetu, ndio wakaileta nyumbani.
What a treatment.
Kwa hiyo ikachukua muda mrefu.
Hiyo ndo 0 kilomita inaitwa hiyo.
Inaitwa 0 kilomita. Lakini kuna lingine Bin Zuberi, nataka nikwambie hivi.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Ni watu, nataka niweke hii rekodi leo. Nina medali ya dhahabu kwenye mashindano ya pili ya nchi za Kiafrika, Cairo, mwaka 82. Ilikuwa mwezi wa 8.
Ndio ndio.
Baada ya wiki 6 nikaenda kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola Brisbane ya Australia. Nikaipatia Tanzania medali ya fedha. Katika historia ya ukimbiaji wa marathon, nilikuwa Mwafrika wa kwanza kukimbia marathon chini ya saa 2 na dakika 10, na nilikimbia saa 2 na dakika 9 na sekunde 30. Ile ni Jumuiya ya Madola. Hii ni World Athletics ambaye ni ya Simbu. Kwa hiyo unaweza ukaona sisi kwamba ushiriki wetu kwenye hii michezo ikoje. Mwaka 1982 kwenye mashindano haya kule Cairo ya Afrika nilishindana na Waethiopia. Mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kukimbia marathon. Niliwashinda.
Ndio.
Hao wa Ethiopia, na nawakumbuka majina yao.
You are the true legend mzee.
Kabede. Yes.
Hilo halina ubishi hilo. Wewe ni gwiji kweli kweli.
Kabede.
Najua hata mtazamaji yoyote popote akisikia Juma Ikangaa anafurahi pia kwa kukuona, na bado uko vyema kabisa unadunda. Hiyo ni siri ya kujitunza na ibada, hapana shaka.
Naam, ni kweli.
Hauna mambo mengi.
Siyahitaji.
Mambo mengi unayajua lakini.
Na siyahitaji.
Hongera klabu za Tanzania, hatujafika huko sasa hivi tupo kwenye riadha. Isa Kwisa jishikilie kidogo. Hongera Simbu hapo sawa. Hongera Simbu kwa kuhakikisha vizuri Tanzania kimataifa, anastahili ushindi. Afande Isa Kwisa, jeshi la magereza, ndugu yake Isegwe huyu. Magereza ilikuwa hatua na michezo wazuri sana wakati fulani. Sasa hivi tu ndio hata kwenye boxing kina Marwa.
Boxing, unamkumbuka wakina Marwa? Hata polisi. Mimi nataka nikwambie, michezo hii ikiendelea na tunavyoendelea kila siku, medali itatoka kwenye riadha na boxing.
Ndio. Sawa sawa. Hassan Naivinga, watu wa moyo, we na Yanga tu mambo baadaye. Nilikuwa nataka kuhusu riadha na niseme tu kwamba asante bwana Maulid Kidabu kwa ujumbe. Sawa. Mzee Ikangaa, nakushukuru sana kwa mara nyingine kwa kuitikia wito wetu. Tulikuwa tupo nawe hapo uliosema umesikika.
Asante sana.
Kwa niaba ya magwiji wote wa riadha hapa Tanzania ambao wamewakilisha, nami nawashukuru nyote na naomba muendelee kuwa pamoja na mchezo huu ili upige hatua kina Nyambui, kina Bai na wengine wote ambao wako bega kwa bega na mchezo.
Kabla hujafunga, napenda niseme hivi, mcheza kwao hutuzwa.
Ndio.
Incentive, motivation ni muhimu. Alafu kuna kitu fulani kwa simu pale, kama utakumbuka kuna mchezaji huyo wa Kijerumani alikuwa mbele. Simbu akatoka nyuma kwenye ile finishing line pale.
Kwenye finishing.
Ukiangalia unaweza ukasema yule Mjerumani alikuwa wa kwanza, lakini hapana, huyu wa kwetu ndiye alikuwa wa kwanza. Kuna jaji pale, photo finish. Yaani ukileta kwenye slow motion utaona kwamba Simbu kuna kitu kinaitwa umaliziaji, patossing, kwa kutumia paji la uso,
Teke
kifua na miguu.
Na miguu.
Kwa hiyo ile ndio iliyomfanya Simbu akashinda. Na mara nyingi wanahesabu huyu aliyetoka nyuma akaja mkawa sambamba, alafu akakutangulia hata kama ni 0.0 sentimita, wanamhesabu ndiye mshindi.
Sawa sawa. Ni mzee Ikangaa huyu akielezea kitaalam kabisa namna ambavyo huwa inakuwa kwenye mashindano ya mbio riadha, namna gani washindi hupatikana. Naitwa Mahmud bin Zuberi, Sports AM ndo kwanza inaanza, na leo hii mambo ni mengi kweli kweli. Simba, Yanga, Azam, Singida Black Stars zote zimetoa adhabu katika mechi za ugenini za michuano ya Afrika. Na kwenda mapumziko mafupi ya kumshindikiza mzee, nitarejea hapa.